Check, salam alaikum. Greetings and welcome to Chachisha. Leo tumetembea mitaa ya Kangemi, tuko tu hapa grao kwa stage. So we have a lot to talk about. Of course kumekuwa na FA Cup during the midweek. Man U waliangukia kawina hapo. And then of course locally kuna magame za KPL leo, kesho na Monday. And then of course the big game of the weekend in the EPL between Manchester United and Manchester City. Man U watakuwa wanaenda pale Etihad hoping to beat the Citizens, but sisi kama watu wa Arsenal, of course we are realistic enough to know that this is a tall order, but we pray for a win for United. And then of course Arsenal doesn't have a game in the weekend. Arsenal wanapiga game yao on Monday against Sheffield United. So we want to sit down with the boys tuangalie vile wanafanya mambo yao ama vipi. Kaboom. Hey! Buda, ni aje? Takuwaje? Ehe.
Karibu unge.
Bangoto, nimeona viatu hizi si zile za hizi uvai na socks. Patia Bangoto microphone kwanza. Eh?
Bana socks.
Eh.
Kulingana na siku pia na bado kulingana na siku.
Eh.
Not just the other day.
Weekendi.
Ama si weekend waka inaanza leo.
Eh.
Eh.
Lakini shati ya nani ya Le General Defao ivaliwi na jeans pia.
Hapana, look.
Inapigwa na linen.
Angalia, enda kwa dini ya Sapology. Angalia yu Lesape.
Sapology.
Uangalie mixture yao you have to mix. You have to mix.
Eh. Eh.
The only thing huwezi mix ni designer.
Eh.
Designer ukivaa kuanzia nini mpaka chini mpaka ile ya ndani achana na fubu hizi hakuna.
Kama ni fubu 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 fubu.
Giorgio Armani, Gucci,
Eh. Ile ingine inakuwa na nini ya wine, Yves, sijui Yves Laurent.
Boy London, Boy London,
Eh? Bije bije.
Jimmy Weston kwanza.
Hizi za Gikomba bana. Bangoto. Buda amefurahi kuona jo.
Ara mimi nafurahi sana.
Shukran sana kwa kunikaribisha mtaa.
Thanks, thanks, thanks.
Nimeambiwa leo Bangoto atakuwa area, nikasikia raha sana. Maanake ni siku mingi hatujakaa chini tukapiga gumzo ya ball. So leo nimekaa area na nafurahia ile shughuli pia mnapiga hapa grao na vijana.
Kweli kweli.
Tumekuwa hapa before, tulikuja huku kuwa sijui mlikuwa mmeenda campaign.
Kweli kweli.
Lakini tumerudi. So unajua wewe ni mzoefu wa need introduction. This man needs no introduction.
Kweli.
Mtu ule anafuata boli ya Kenya lazima anajua man like Bangoto. So sijui introduction, wacha tu hao wajiintroduce alafu turudi kwako. Juu wewe ndio kapi wa hiki kikao leo.
Sawa sawa.
Jina tu tuanzie huko.
Kwa majina ni Patrick Egode aka Wenga.
Wenga. Na show ya last time pia ulikuwa
Nilikuwa na nika kill vibaya sana.
hapo, sawa.
Ah, ni aje?
Safi baba.
Huyu ni Asto.
Ehe.
Asto ni Kutwa.
Ehe.
Kijana wa hapa Ungem.
Papa urilanga ingoe urilanga ena.
Mimi ni Mkakamega.
Huwezi, siwezi kuuliza na Kiluhya unijibu na Kiswahili bala. We.
Nzo la Kakamega.
Ena.
Sigalagala, Poli.
Sigalagala poli.
Hapo ndio home.
Wamanya mlama.
Kabisa, kabisa.
Itolondo. Bas, tutakuja hapo tuwasengenya leo kwa hisho mpaka muamke. Buda, boli ya Kenya unaijua inside out.
Encyclopedia ya mpira.
Sasa mi wana show mbili za ball. Kuna hii ya tuchapiane ya Chachisha kila sato na kuna tuchapiane. Tuchapiane inakuwaga strictly local. Nipe date and time ya tuchapiane.
Kama ni wewe Bram, anytime. Wewe niambie tu kama ni wewe.
5 am utakuwa umeamka kweli ama utakuwa bablas?
Unajua hii age yetu siku hizi usingizi inaenda kipunguza na time. By the time tutakuwa tunafika 60 tuko tunalala 5 hours peke yake. Ile mambo ya 8 hours tulishatoka. So saa hizi nalala saa 5, 3 am niko on. So ukiniambia 5,
Kwani wewe ni radio presenter? Unajua ma radio presenter ndio waamka hizo masaa.
no, si nimekuambia ni age. The more unazidi ku age ndo time yako ya kulala pia na
Ku age inapungua.
so wakati tafika 1 year ujue sasa wewe unaweza enda anytime.
So wacha tupange next week Wednesday inshallah, tupige show yetu pale, tupige gumzo hapo. There's a lot that is happening in the local football industry and wewe juu na uko na hiyo experience, naweza taka sana insights zako about so many things that are happening. Talking of insights, this is an election year ya elections za federation. Tunakaaje? Tumekaaje? Elections kwanza ziko lini?
Elections, kuna AGM tarehe 16 hii mwezi, hii March, ndugu zetu wameita AGM ambao walikuwa wataki, lakini ilibidi waite.
16 of March.
Tarehe 16 wako walishatoa convocation ya AGM, itafanywa tarehe 16 pale Kenya Institute of Special Education na Kise.
Kise. Hiyo ni kasa.
Kasa. So after 16th tutapata roadmap. Walishatangaza majina ya board elections, ile wale watasimamia elections. Hapo tuko na tashwishi, kuna
Hizo majina ni kina nani wa? Nani atakuwa hapo? Huyu anaitwaje huyu wa IEBC?
James Waindi, kuna chali moja naona tu anaitwa Maskola. So Maskola sijui ni watu wale wameenda chuo sana ama kuna jamaa moja anaitwa Ng'ang'a, chali moja anaitwa sijui nani. The list ya watu kama wanne, alafu kuna standby tumeona former vice president Asembo pia yuko hapo kwa hiyo standby list, kwa hiyo board.
Okay.
So hiyo board inangoja kuapproviwa kwa AGM. Ikiapproviwa then nao ndo wataanza mikakati ya kupanga elections.
Okay.
Lakini bado tuna query query manake definitely hao ni watu wao. So it's not
Ukisema tu wao ni nani? Wao.
sasa unajua wewe kama unacheza game una point referee. Matokeo unajua inaweza kuwa lazima ikuta kufavor.
Pena lazima ipeanwe kwa game.
Itapeanwa hata kipiga ball ikipiga tumbo unaambiwa tu hapo.
Kisu.
So hiyo board ndio tunangoja, lakini ngoja iratifaiwe. Kuna utata kidogo, labda watu wanaweza kosa kuelewana, but si kitu tunataka kama stakeholders wa ball. Tunataka kuona a free and a fair elections, ule atashinda, but ule jamaa si asijaribu kusimama. Unajua nasema nani?
Constitutionally.
Katiba inamwambia wewe ushamaliza, safari imeisha, wewe shuka. Huwezi kuwa umefika pale Kaega, stage yako next ni Sigalagala, na bado unaambia konda mimi naenda Kakamega. Haiwezi.
Unafaa ushuke.
Shuka tu Sigalagala hapo.
Lakini unaweza ongeza tu do uende Kakamega kuona watu.
Unaenda kufanya nini Kakamega na shughuli yako ni Sigalagala?
Candidates ni kina nani? So far watu wangapi wamejitokeza?
Ni wengi, ni wengi. Nimeona kuna Kempes, kuna Nyamweya, kuna Twa, kuna Deno pia alisema juzi anasimama.
Nyamweya anasimama? Deno alisema, Deno si ati anasimama, si alisema, oh alisema by the way ni project.
Hiyo ni project ya gava. So watu ni wengi na bado wengine watajitokeza.
Hussein.
Hussein ni fununu tu, watu wanasemekana anasimama, hajatangaza rasmi. Time ikifika atatangaza.
Is there a timeline to declaration ile unafaa kudeclare by a certain time? Let's say for example, kama nimesikia fununu ya kwamba elections zinaweza kuwa held in October, sijui September, October mahali hapo, I think it will be decided at the AGM. Is there a timeline ile mtu pewa ile unafaa tukuwe na candidates by say May ama April?
Timeline waga ni saa zile board imetoa calendar of events ya nomination papers, kurudisha nomination papers na requirements za nini. Hiyo ndio waga timeline. Na wakisema tarehe 10 mrudishe papers, hata mkirudi watu so hata kama wala hatajaenda kwa gazeti kutangaza watapeleka. So ni hiyo board itapeana mwelekeo, itapeana timelines na pia itapeana na guidelines in accordance with the katiba ya federation. So hatuwezi sema ati kuna timeline fulani. Wewe hata unaweza stukia unaweza amka morning leo uamue tu mazee, si ni download hizi makaratasi nijaze niende nisimame.
Yeah.
Bora ubeat hiyo deadline. Uta acceptiwa bora umemeet all the requirements.
Very true. We I think this year's election ya federation kama itafanyika itakuwa one for the books. Personally na believe whoever will be the president of the federation anafaa kurudisha ball pale inafaa. Bangoto, ni mtu umecheza ball, we ni mtu saizi unaishi juu ya ball. There are so many people who are depending on football to make a living. But is it paying as it's supposed to be, from the biggest stakeholder who is the footballer to the fans to the media to ule mama anakuja kuuza njugu? Lazima hii ball ianze ku make sense.
Bram, Wacha nikuulize tu swali moja.
Uliza baba.
Mbona watu wamekimbilia hii boli ya wadau?
Eh? Tulikuwa na hiyo discussion last week.
Eh? Mbona watu wamekimbilia hii ligi ya wadau? Mbona ligi ya wadau iko more organized kuliko hata ligi hizi za mtaani zetu?
Joina siasa ama?
Yeah. No, it's just people watu wameretire ball, but they feel why should people be going to the stadia kucheer teams ama watu waende kuona ligi za wadau? Hao wadau si ndio waenda stadi?
I think the why, mi naweza answer in one sentence. Marketing.
That is it. That is where I'm coming to. Because if you can have a league where nobody cares about marketing of the league, eh? We have multinational companies hapa Kenya. Zile with a good packaging of the league. Hatuwezi kuwa tunakosa ligi inakosa hata companies kama tatu mbili ambazo zina pump in even 1 billion kwa football.
Very true.
Mbona players wetu wanapanda nduthi wakienda tizi unlike others countries zingine kama TZ hapa players are driving to training sessions.
Unasema Cheche akienda pale polisi yako tena ako tu kwa amefika hapo ni kama ametoka Kitengela, kuna vumbi tena uko na pneumonia.
Eh? Na bag. Mimi naishika sana na wachezaji wa Tusker kwa stage pale Roasters. Players wametoka tizi. Wako wanangoja basi. It shows you why football is it's on the deathbed. Players, anybody playing in the Premier League saizi with the current situation ya football worldwide, eh? Every player should be driving hata hapa Kenya.
Very true.
Every player should be owning a house.
Absolutely. Absolutely.
Eh?
Absolutely.
Clubs should make arrangements hata pa players kuwa na mortgages, kununua makeja, mtu akiretire na players bado wanaishi ghetto.
Absolutely. Well.
Eh? So it shows you the level of mahali football yetu iko. Premier League unasoma team haijalipa players 12 months.
Well.
Who player ana survive aje? Then you say you unataka ku fight match fixing.
Iwezekani.
Utafightaje match fixing na mtu ako na njaa? You cannot. So football yetu is on the deathbed. Deathbed tulichukua mtaa fulani tukaiweka ikawekwa pale turanie ball. Mtaa si ati watu mtaa. Ndio maana tunaitaga Football Kariobangi Federation. Wamechukua tu jeshi tu ya mtaani wote wameenda wameshika mahali pamoja, sijui technical director, sijui team manager Harambee Stars, CEO, sijui nani nani nani, a clique of people forgetting that wako kwa national office.
Is it a problem? Tunakuja baba, msijali. Hii tumeingia deep kidogo lakini tunakam. Tunakam. Msikuwe na pressure. Bro, is it a problem having people who run football coming from one particular area, or it is in the how they are doing it? Because me, I don't see it as a problem. If you're doing the correct thing, I mean, mnaweza kuwa wote mnatoka Amalemba. Haina noma.
But Kariobangi is not a country.
Yeah, ni mtaa.
Kariobangi ni mtaa. Where is the inclusivity? In terms of wewe ndio kuniambia hao watu wa Bangladesh wanajua ball kuliko kila mtu.
Zi.
Mnachukua mpaka ti center ya excellence mnataka kupeleka Machakos mahali ball haichezi. Na juzi tumeona National Football Games kuonyesha where the hub of football is.
Zile za shule zilikuwa zinajaa mbaya.
Kwani Waluhya kuna mashamba huko?
Ziko.
Wanaweza peana kudonate hata kwa gavama kwa nini center itengezwe hapo?
Ziko. But Center of Excellence ilikuwa ni project ya FIFA, sio?
Si ndio project, lakini why mislead FIFA and say that sijui Machakos ndio itajengwa?
It was a FIFA project.
Wewe hata ukisema sasa ukiwa president wa ball useme Center of Excellence iende Western na wewe unatoka Western, uta justify, you have a reason to justify that this is the hub of football. Western is the hub of football. Sijui tumekuwa naye Eastern.
But it's not also written on paper ama on a stone that it's also supposed to be Western. So kila mtu atavuta pande yake, sio?
No.
Ama tukiletewa leo president for example wa Marsabit ama wa
Nakuuliza, unaweza peleka factory ya fish Ukambani?
Bagoto Wednesday tuchapiane.
Haina mambo. Always there.
Papa, nikupatie fixture za KPL usome.
Bangoto amenikimbiza hapa na gia ingine noma. Ila wacha nikunywe chai. Tusomee fixture za leo, alafu tupatie pia za kesho nikipiga hapa kopo la chai. We! Papa.
Hapo kesho. Talanta wanapiga na Kakamega Homeboys.
Ehe, game iko wapi?
Hapo ni Thika Stadium.
Ehe.
Saa 7.
Saa 7. Ehe.
Alafu Kariobangi Sharks wanapiga na City Stars. Police Sacco. Saa 9. Muhoroni Youth wanapiga na Tusker. Muhoroni Stadium saa ngapi? Saa 9.
Ehe.
Alafu Kogalo Gor Mahia wanapiga na Posta Rangers.
Timu ya Bangoto hiyo. Ehe.
Machakos Stadium saa 9.
Nitaingia.
Alafu Bidco wanapiga na Sofapaka Thika Stadium saa 10.
Okay.
Alafu hapo kesho KCB wanapiga na Murang'a Seal Police Sacco saa 9. FC Leopards.
KCB pia wanapigwa sana jo. Wanapigwa game ka 7. What's happening?
Ni choices zile walimake.
Eh?
Alafu FC Leopards wako na game hapo Nyayo na Nzoia.
Timu yako.
Ingwe. Kulala na amani.
Hiyo ni saa 9. Alafu Shabana wanapiga na Bandari Machakos Stadium saa ngapi? Saa 10. Alafu Jumatatu kuna game moja na hiyo ni Ulinzi Stars na Police hapo Ulinzi Complex.
Hii ni game.
Hiyo ni the Army Derby, Marithe Derby. Bangoto, Bangoto wewe umebonga sana. Wacha tusikie Venga. Wacha tusikie Venga kidogo. Talanta Homeboys prediction draw.
Draw. Draw.
Eka mic juu.
Draw.
Talanta lakini wako chini, walipigwa mpaka na Bungoma Stars.
Wako chini, nani alikuambia timu iko chini itaki ushindi?
Sharks Nairobi City Stars.
Sharks watapokea kichapo tu kawaida.
Lakini si wamesign hapo mzee Makwata. Na game yake ya kwanza debut kitu shindumneti.
Lakini
FC mngechukua huyo striker hapo apige mabao bana.
itakuwa ngumu, itakuwa ngumu.
Eh?
Lazima Sharks waende nyazini pia.
Niko pia amerudisha City Stars pale inafaa, si ndio?
Top coach.
City Stars wako juu.
Top coach eh?
Top coach.
Nampatia rambe nyinyi.
Harambee labda ile Bangu.
Muhoroni Youth Tusker.
Tusker kichwa.
Ah, pale kwa Dagala ni noma.
Tusker kichwa.
Afadhali game iharibike.
Itaharibika tu lakini atakuwa ameshapigwa.
Hiyo ndio mimi naona draw. Gor Posta Rangers.
Gor Mahia kawaida.
Mbona una underrate Posta?
Game ni ngumu.
Hiyo game ni hard sana.
Game ni ngumu lakini Gor pia tunataka kikombe.
Eh. Game iko kwa TV Azam 3 PM eh. So umesema Gor mdie.
Ndiye.
Bidco Sofapaka
Hiyo sasa ndio draw pia.
draw. Patia Bangu mic. KCB Murang'a.
Game
Unasema KCB nimekuuliza mbona wanapigwa sana lately, ukasema because of decisions they made. What decisions did they make?
I think kuna problem kwa technical bench na unajua kuna makoch wengine, sidharau makoch, lakini sometimes the stage could be too big for you in terms of
What stage is too big for someone like Bernard Mwalala at Homeboys? Karibu anachukua ligi bro.
Alichukua.
Karibu
Wachana mambo ya karibu bana. Wachana mambo ya karibu. You see, kuna transformation unaona all the best coaches unaona around, eh? There's a journey. Unaona? Unajua kuna coaches hapa Kenya wao wamekuja wameangukia tu. Mtu ameangukia NSL Premier. Mtu after kuretire ile kupata ile experience ya kuweza kuunderstand wachezaji kufanya nini imekuwa ni shida. So growth yake imekuwa instant. Yeye ame retire ball na akaangukia.
Coaching.
Ona kama sisi tumecoach mpaka hiyo level ya Premier League. Lakini sisi tulianzaga chini. Tulianzaga na timu hapo ikiwa Division 3 mpaka Premier League tukiendaga. So I understand the dynamics za wachezaji, the needs na nini. Kuna player Unaona?
Needs za ligi.
So kama hawa makoch kama sasa wako KCB ni watu wa kwanza ball. They are good players, very good players. But sometimes coaching inataka mtu anaelewa.
Anaelewa as much as unaweza kuwa na makaratasi, mnaona makafsi manini, sijui training ni mingi sana kuliko hata sijui naweza sema ni wacha ninyamaze juu nikiongea tena. So kuna what we call kubadilisha coaches kila mahali. I think KCB bado angewachia tu ziko team. Problem yetu makochi wetu ni unaingia kwa team bila long term plan. Wewe umeingia kwa team, uambiwe before you sign that contract, ongea na hawa jamaa, waambie mimi ni, this is a project. Give me 4 years, mtapata kitu. Just the way Klopp alisema. Klopp amekaa Liverpool miaka ngapi? Alisema this is a project. Amebuild team, amebuild team, amebuild team. So long as the management iko. Lakini you cannot say that to a project kwa TFC ama Gor, hiyo itakuwa ni yako. So a team, a institutional team kama FC, kama KCB, ni coach apewe tu time a build, alafu also you have to get the right kind of players. Na pia makoch wetu utapata problem, apata ameingia kwa team, wale wachezaji walikuwa wanacheza kwa hiyo team, wale walikuwa ule coach wanakatwa.
Wanatolewa na watu wake.
Mtu anakamna instead of labda kujaribu tu kuangalia ni which areas kuna weaknesses una need ku reinforce. Lakini utakuja tu wholesale unasikia umekata wachezaji. Utapata alafu KCB nimejaribu kupata information kidogo kuwa their style of play in our cost. Because nafikiri Mwalala amekuja na a new style of play which does not suit the current players wale ako nao.
Ako nao. Lakini si mid season kuna reinforcements alipiga.
Sasa alipiga hao watu wa kung'ada, hao alileta hao watu wa kung'ada kukimbia. Sasa zingine ball wa ngumu, unaweza kosa hata hiyo space ya kung'ada.
Murang'a Seal pia on the other hand, mid season alichukua Deno. Wakachuja Kingi. Najua Kingi vizuri na Kingi alikuwa ameshikilia team fiti. After hapo tena matokeo tena haijakuwa fiti, but game unaona itaishaje KCB Murang'a Seal?
Murang'a watashinda.
Murang'a watashinda.
With the current set ya KCB vile iko, I think there's a lot of pressure. So itategemea na hawa wachezaji kama watamanage hiyo pressure ya demand ya kutoka from where they are. Unaona? Murang'a pia ilianza walikuwa vibaya, but I think wamerecover last weekend, I think walishinda. So I think walifunga Bidco. Their last game walifunga Bidco. So itategemea how vile KCB wanaweza sustain hii pressure ya kutaka kushinda because wamekuwa na very very bad run. So those are two teams ambazo kila mtu ako na pressure yake. Murang'a unajua kidogo wanataka wa stay tu hapo juu because wakisleki sleki kidogo pia unajua kisiasa pia wanapigwa juu ya msimamo wa chairman wao.
Watajipata mali Shabana wako.
So kuna mambo mingi na involved. So Murang'a lazima na mimi naomba tu marifari wako tu fair kwa timu zote 18.
FC Nzoia, chatupati yako mtu wa we pia we ni wa FC.
Mtu wa Ingwe bana. Loresho member number 302. Nini Brown bana?
Loresho aje?
Loresho branch. Mimi ni member wa Loresho.
302.
Eh.
Tukipiga search italeta.
Unasahau nilivai mpaka 2016 si nilivai?
Najua huwezi vaika wewe si member.
Eh, si ndio? Nilivai. Eh.
Lakini 302 tena ulikawia sana.
Ah, si ni recruitment.
Karibu ingie kwa 500 papa.
Ah, tuko wengi watu karibu tao. Nataka kuniambia Loresho tulikuwa na is one of the best branches ambayo ilikuja hapa kabla hizi.
Is FC Leopards the most organized team in the KPL currently in terms of member recruitment? Because ile game yao na Homeboys ile weekend ingine, convoy ilikuwa inaingia Kakamega ni kama wako Nairobi. Manganya zote zilikuwa Western. Kitu hata sasa Gor hawafanyi.
Let me tell you, kuna two types of fans. Wacha kuna outing na kwenda kushangilia timu. Bram, wewe unajua hizi vitu. Eh?
So walikuwa wameenda outing.
Unajua unaweza kuona na magari tunazitaga latema, waga zinapanga line hapa zikiendaga. Kwa hizo basi zote ni watu wangapi unafikiri wako na passion ya FC kwa blood? Ama si mtu anajua tu hii ni round ya weekend, niache niende. There has to be the passion. Let me tell you.
But it's still okay if it's serving the purpose. At the end of the day, we want those numbers in the stadium.
At the end of the day, the numbers, eh? But this is somebody atatukana hata coach. Aelewi mambo ya ball. Atakwamba midfield iko mbaya, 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 mbaya. Nikwambia kwamba midfield inapagana hata kuambia. Yeye akisikia Shikanda anatukana, yeye anatukana Shikanda. Unaona? So hiyo ndio problem. The same with Gor Mahia. Unapata watu wanaenda Hawa watu wanadandia mabasi wakianguka wakidedi. Huyu ni mtu ana passion ya timu kweli?
Yeye ameenda outing.
Ameenda round, ameenda outing. Na the question is, hawa watu wanaenda kushangilia timu wameenda raundi zao. Kama kuna time niliona wengine wameenda Mombasa, wameenda a day earlier. You see, football is supposed to be, wewe kama ni fan wa team, hata timu ikifungwa lazima uwe loyal. Lakini wewe usiwe mtu wa kwanza. Naona mtu juzi anaandika vile coach wa Gor ni useless na ni defending champion. So we have those two types of and it's good for the game also to see the numbers, but mimi I want to, nataka
You want the real passion.
The real passion. The FC fans I used to see in during my childhood days. Nikienda City Stadium pale, mtu ana ushaona mtu ana hepa job. Ungeona stadi hapo City Stadium ikifika saa 3 watu wanatoka inda mbio, mtu amekimbia ametoa tai. Na unajua hakukuwa na kuingia stadi na tai City Stadium.
Kwa nini?
Kama game ya Gor.
Unaweza nyongwa.
Wajaluo walikuwa wanasema hiyo unanyonga Gor. So ukifika tu hivi unatoa tai. Wala ungeingia. Ati umetoka kwanza hizo game za City Stadium za 6, ungeingia ati umenyonga tai. Ukifika tu hivi unatoa tai na gazeti unaingia. I want to see that passion.
Tunanyonga Gor.
Ile passion ya huyu mtu alikuwa anapenda. People could cry. If na lose game unapata watu wanalia. Do we have those fans today?
Not really.
Hakuna. Na huko na hiyo time Social media wako wengi.
Sasa tuko na mafans wa social media. Anataka pigie picha, anaenda game nini?
Na hiyo time Na hiyo time hakukuwa na replica jazi. Hakukuwa.
Hiyo unaongelea time ya Crown Paints ama?
Siku za Crown Paints zamani huko Sambu akiwa chairman
Na sasa hiyo Crown Paints wana sponsor FC na bado Crown Paints wana sponsor Liverpool.
Na Liverpool.
Wewe ulikuwa hujazaliwa bana.
Masiga na Mlamba ndio walikuwa tunaitaje? Hao ndio walikuwa brand ambassadors wa Crown Paints.
Yes.
Masiga na Wilberforce Mlamba. Hao ndio walikuwa. Then Jirongo alikuja akakuja baadaye akakuja na Cyper Products.
Cyper Products ni Matonga.
Cyper Products ilikuwa kampu yake.
Oh.
Jirongo akiwa 92.
Youth for Kanu.
Jirongo tried to revolutionize FC Leopards, alijaribu kupump do. Ndio kuna mpaka kuna maplayers walikuwa wanafanya job waka resign job wakakuja kuchezea FC. Kina Oduor, kina Lwanga, kina Idi Abubakar, hiyo group yote walikuwa wanafanya poi, tulikuwa wanafanya hao poi, waliwachaga juu ya do. So Jirongo alijaribu. So I want to see those fans wale walikuwa ukiangalia follow sana huyu jamaa kwa Facebook anaitwa Philip Oyo ama ni nani? Huyu jamaa post hizo kwa soccer chat. Ile Late 80s na 90s.
Late 80s.
Angalia hizo picha ya crowd sahi, compare hiyo crowd na saizi.
Imepotea.
So inakuja kuna huge gap.
Bangoto, wachana na hiyo story. Wewe usimalize story ya Wednesday bana.
Sawa sawa sawa.
Kwani Wednesday tutabonga nini? Hapo utakuja tu mkukula.
Ah, zi.
So prediction, FC Nzoia Watakula.
Chingwe. Chingwe. Nzoia Vile wako sahi hata toboa hata chui.
Wako kwa form. FC wako kwa form. Shabana Bandari.
Bandari.
Bandari mdie. Pamzo umesema haizi kula hii. Pamzo ataikula.
Inachezwa wapi?
Machakos.
Utima Biatu.
Game ya FC na Nzoia kwanza iko kwa TV ya Azam. Alafu Shabana na Nyayo wanacheza Nyayo. Benin alishaishia.
Alishaishia.
Wewe ulienda hiyo crusade wewe. Niliona mtu kama wewe kwa gazeti.
Hapana.
Umelia hapo mbaya, umeshikwa na spirit fulani yani uko kwa zone.
Uliniona kweli?
Hapa nilikuona bana. Shabana Bandari umesema?
Ni Bandari.
Bandari. Mi I think napatia Shabana. Ulinzi Police.
Draw.
Maridhe Derby.
Hiyo ni
Buda haiwezi kwa draw bana. Polisi hayo wanaimba bana.
Wanaimba nini?
Polisi wanaimba mbaya.
Matasi ni wa kawaida.
Boss. Bangoto, Police, Ulinzi Police.
Ulinzi Police ni game poa.
Monday.
Monday. Zamani tulikuwa tunasemaga timu kama hizo zikikutana. Timu za jeshi na polisi ni nani anajua kupiga salute, ni nani anajua kumatch.
Yeah.
So unawawachia hao wenyewe.
Wapambane na hali yao.
Wapambane wenyewe, but vile Wenger anasema the best result inaweza come out of that thing ni draw.
Draw.
I think I'll go for a Police win because Ulinzi this season bado wanasuasua. Mtu wetu Modo bado ni kama yuko on the wheel. So ni kama bado pia. Na saizi on the other hand, Salim ndio anachukua I think 8 wins, 7 wins out of 8 games. Na wamefungwa bao moja peke yake na Gor. Hiyo si timu unataka kucheza nayo sahi.
Nafikiri Modo pia ni experience kidogo. Alafu unajua hizo setup za hizo timu za military waka tofauti na hizi setup hizi zingine.
Yeah.
So from experience ya watu wale wamecoach hizo matimu, unaweza before uende kucoach hizo matimu labda consult na Lion,
Matano.
Mapuncha anaweza kuambia. Anaweza kuambia.
Slip him down.
Underground pass. Wing it.
Wing it. Hapo sawa. So hizo ndio magame za weekend za the Kenyan Premier League, and then of course kulikuwa na ma FA Cup during the midweek. Luton walipigwa just 6 na timu gani? Man City. Na tunakuja kwa Man City in a few. And then Wednesday Man U wakaangukia hapo ka 1-0 kadaka ya mwisho hapo. Waliangukia na hiyo bao ya Bangoto unangi PL, wewe ni mtu wa lock.
Muona.
Bruno alipiga free kick na the same free kick I think Liverpool wakicheza na Chelsea, same situation ilifanyika. Hiyo bao Man U alipewa, Liverpool walinyimwa. Uliwatch game?
I think ukiangalia nimeona hizo graphics za hizo manini hiyo game, eh?
Yeah.
It's more or less the same thing, eh? But ina happen Arsenal pia tulifungwa na Newcastle, Bao ingine hata iko, eh?
Newcastle.
Eh. Then there are so many things, eh? That is why uliona hata kina Mourinho walisema Cup of Nations imetuonyesha what VAR can do fairly.
Yeah. Yes.
What VAR can do fairly. Hii VAR mimi nakwambia saa zingine unafunga bao jo, umefunga Manchester United kama Arsenal umefunga Manchester, ati tena unaletewa rula tena, ai unaanza kulia tena hii bao
Na sasa unajua rula inaletwa alafu wanapeleka huko kwa control room na nani ndiye amekaa huko? Ferguson.
Na Ferguson ndiye amekaa huko.
Amekaa kwa control room.
Unaona?
Referee anakujaga tu kama amelia hivi.
So mi kitu nasema VAR kidogo mimi imefail to fulfill its role of trying to make football better in terms of decision making, eh? Because it's inaitwa video assistant referee. Sasa kama wewe utakuwa na assist na uongo, utasaidiaje? Because on some instances unasema mara wanataka tena kuigeuza tena waseme to the whole body mambo wajaribu I think
Do you think we need it? Do we need to do away with it ama unafikiria wa improve too on those small mistakes? Is it really necessary to have VAR?
You see, the only thing they need to improve in the actual, lazima waweze kuhakikisha kuwa this decision, hata hiyo rula saa zingine naona inachorwa kwa kai imeenda kombo hivi na hii side ndio ionekane huyu jamaa alikuwa
Kulingana na venye anaweka kwa cause walikuwa wanasema hiyo technology si mbaya because we are living in an age where we need technology.
ukiangalia TV hivi unaona.
But ukiangalia VAR ile ilikuwa inatumika kwa World Cup ilikuwa 3D. So kama uko off inakuchorea ni off.
Off.
Hakuna tirula, ni off inaletwa kwa 3D. But wanasema walami England walikataa ku embrace hiyo 3D kind of thing because they have their own technology. So it's just ni technology tu walikataa ku upgrade to.
So the most successful technology ambayo iko kwa football saizi ni goal line.
Goal line technology.
Goal line technology hiyo haijakuwa na ubishi hata moja. Eh? Mambo ya the whole of the ball is the whole of the ball. Hakuna ati passion fulani ball ikiingia. So goal line technology inakuonyesha, hata ukiangalia hiyo nini utaona hizo my effects, unaona ukweli ball iko ndani ya net, unaona?
Yeah.
Lakini VAR jameni, ai.
Okenyal. Nataka tuingie kwa magame za weekend za EPL. Papa usupportanga team shina nini mu Premier League?
Mi ni Manchester Dam
City ama United?
United.
Mwanya khana papa. Mwanya khana. Hawa wameumia. Unaona Arsenal vile tumetulia hata mwili yenyewe inang'arang'ara tu.
Mi naweza sema aje, sikuna time hata ulikuwa mahali kama hapo.
Sisi kama Arsenal.
Ulikuwa unasuasua.
Time gani?
Hatujawahi ishi Manchester.
Time gani? When?
Hatujawahi ishi Manchester.
When?
Kuna time ulikuwa unamaliza tu top 4, sawa. Si ndio? Ama aje? Lakini sasa
So nyinyi mko hapo sasa. Tume exchange.
so ni kitu, ni ugonjwa ina affect Mtu yoyote.
So sasa hii nyinyi ndio mko kwa hiyo ugonjwa.
Ukiangalia hata hapo nyuma si tulikuwa fiti. Na you are nothing to compare to us.
But you see, there are records that have been written in football, the history of football. Gor wako na zao, FC wako na zao. Man U record yao ilikuwa ile walikuwa wanajigambaga nayo, ilikuwa ni the only team kushinda treble. Si ndio? Man City wamekuja wakatoa hiyo record. Sasa hawana hiyo record anymore. Kwa sababu pia Man City ni treble winners. The only record yenye haijavunjwa in the history of the English Premier League ni gani? Unajua hiyo record kweli?
Invisible.
Unbeaten. 2004. Na hiyo haitaivunjwa. Hakuna mtu atavunja hiyo labda mfufue Kangemi.
Lakini iko possible juu ball bado inachezwa. Haijaisha, ball haiwezi isha.
Itavunjwa wapi?
Itavunjwa na nani?
Wapi? Na atavunja.
Labda Arsenal ndio waivunje tena. Sasa kwanza tunapiga watu bao 4 kuendelea. Kabla nataka tuende kwa game za weekend na tunarudi kwako tena juu kuna kadabi kana kam. But before tuende kwa hizi magame za weekend, Bangoto, Betika wako na kitu inaitwaga first deposit bonus, eh? So hii first deposit bonus vile ina work, deposit yako ya kwanza ya siku ile unaweka kwa account yako ya Betika unafaa kukatwa transaction fee. So hiyo transaction fee ukishakatwa unarudishiwa kama bonus. Inaenda kwa wallet yako ya Betika na bado unaweza tumia kuwekelea kwa magame. So nataka utupatie hii ratiba ya hizi magame za buda tumeenda wapi jo hapa? Hizi magame, kuna magame leo kuanzia, acha tuende kwa Premier League kuanzia 6 PM. Hakuna ali kick off. Man U ana bahati. Tupatie hiyo ratiba.
Brentford Chelsea saa 12. Everton West Ham saa 12 pia. Fulham Brighton same time saa 12. Newcastle Wolves. Hapa Newcastle lazima wadungwe anti-rabies, eh? Manake
Watapigwa. Wolves itauma mtu.
Wolves itawauma. Nottingham Forest na Liverpool, hiyo ni game pia tunaangalia sana. Tutakuona
Nottingham wanaweza piga Liverpool by the way.
wanaweza kuwa wametufanyia kazi kubwa sana.
Wanaweza wapiga, si ati Liverpool.
And then kuna Tottenham Hotspurs na Crystal Palace, London Derby hiyo. And then kuna Luton na Aston Villa
Saa ngapi?
saa 2:30.
That's the last game of the day, eh?
Yes.
Brentford Chelsea, Chelsea to win. Everton West Ham, Everton to win. Fulham Brighton, Fulham to win. Newcastle Wolves,
Newcastle Wolves. Wolves.
Hapo naona ka draw.
Hakuna draw hapo. Hapo dogizi itauma mtu.
Forest Liverpool, Forest to win. Sisemi kama mtu wa Arsenal. Wewe uliona game ya Forest na Man U kweli wewe? Kukimbizwa ile watu walikimbizwa ni vile tu Divock pace imeenda chini kidogo. Kuna kitu aidha ana injury ama amefika kale ka umri. But pace yake imeenda down. Because wangekuwa na convert ma chance, Man U angekulata bao 4 hiyo game.
Lakini Manchester saizi pia unajua ni wanyonge.
Tunakuja kwa hiyo game yao. Tottenham Palace, I think Palace wanaweza chukua ka draw. Tottenham pia wako shaky.
Lakini Son amerudi.
Kwani wanategemea mtu mmoja?
Son si ndio wabeba captain. Yeye ndio wabeba.
Ametoka ile Asian Cup.
Anatoka Asian Cup, alipewa break apumzike, amerudi.
Luton Aston Villa, Villa to win definitely.
Villa to win. Luton.
Aya, Mukamba. Burnley wako na Bournemouth 4 PM and then of course Man City, Man City wako na Man U.
Hiyo sasa ni kesho.
Hiyo ni Manchester Derby 6:30 PM and then Monday. Unajua sasa watu wakishacheza cheza weekend, sisi tunacheza siku ya kazi. Sisi tunacheza na watu wanakuja grao kama wamevaa suti bila tai.
Bila tai, yeah.
Wasinyonge nani?
God.
Patia Wenger hiyo mic kwanza. Man City are going into this game in the back of a 6-2 win against Luton in the FA Cup. Haaland alifunga bao 5. Kuna maplayer wachache wameachieve hiyo feat ya kufunga 5 goals in one game. Cristiano Ronaldo definitely ako ndani, Lionel Messi ako ndani, Erling Haaland yuko ndani. Alafu locally the only player ule amefunga bao 5 kwa game ni mimi locally.
Sawa, okay.
Game gani?
Harry Kane pia ashaipiga 5. Game gani buda hizi zetu za mtaa hii? Tumefunga bao mingi. Hata kuna game nishaifunga 8 goals.
Leta video, Chiwaida anasema leta video.
Video hizo siku zilikuwa na video kweli.
Maybe ni zile zenye soko itoke kwa uwanja kwanza.
Wenger. Man United wanaenda Etihad.
Oh.
Na ile fomu wako ndani buda. Itakuwaje? Hii itakuwa tena another 7-0 nini?
Kufungwa nao Manchester watafungwa. Manchester United watafungwa. Lakini hazitakuwa more than 3 goals.
Ai, na ile defense ya Varane jameni.
Defense ndio pia.
Wanasema nani, kuna picha nyingine Onana amepiga amefanyia mafans wa Nottingham hivi, amewafanyia hivi. Unajua kwa nini alikuwa anafanyia hivi? Juu amepiga 11 clean sheets. Tangu akuje Man U, 11 only. Sisi Raya ako na 21 clean sheets na tufanyii watu hivi. Papa.
Anajaribu mzee, anajaribu. Najua hii state Manchester wako. Hata clean sheet mbili lazima atafanya hivi.
So prediction yako at full time?
Full time Man City to win.
Man City to win. Correct score?
3-1.
3-1 in favor of Man City.
Yeah.
Bangoto wewe ndio utatufungia. Acha tusikie huyu jamaa Man U akijitetea kidogo.
Mi naweza sema hivi. Before niongelee kuhusu Man U, umaicheza derby?
Nimecheza dabi mingi sana.
So derby huchezwa kama finali. Na outcome ya derby haiwezi kuwa venye yani unaiona tu overview tu venye utaiona tu na nje. So hiyo ni derby na Manchester wanaingia hiyo game wakiwa na high hopes, wanataka bado wao wanataka win. Wanataka hiyo top 4. Na bado Man City sawa wako juu, lakini hiyo game inaweza isha draw kivyangu.
Vile wewe unataka ama vile game itakuwa. Unajua kuna vitu tofauti.
Si nimeanza nikikwambia
Wewe unataka draw. Draw uko sawa tu na draw. Yaani is that what Manchester United have become? That a draw is okay.
Naongea nini kulingana na opponent.
I mean siku za Fergie opponent didn't matter.
Lakini venye tu
Hapo ndio Ten Hag amewafikisha bro.
tuko mbaya.
Nilikuwa nataka useme hivyo. Mimi ningeisema ingekaa mbaya. Mko mbaya. Kwa ukiangalia kwa hii team combined 11, unajua kuna kuwa na ile combined 11 ya both teams.
Hatuko fiti.
Is there any single Manchester United player mwenye anaweza ingia kwa combined 11 ya Man City na Man U? Ile ukisema tu kweli.
For now no.
For now no. Hakuna bana Charles, hakuna. Nani?
Taanza kusema Maino, sijui Maino.
Onana. Prediction table kwanza, mko namba 6.
Prediction.
Last weekend ilikuwa timu kishinda, mlipigwa na Fulham home eh? Unajua ilikuwa ni Nigeria ndio walifunga Man U, si Fulham.
Bwana Fulham.
Nigeria ndio walifunga Man U. So ilikuwa mkikula hiyo game mnaingia sijui top 4. Hey, papa, mko na 44 points sasa. Unajua tumewachia point karibu 27. Tumewachia point mingi bro. Karibu, nimesema karibu. So karibu inaweza kuwa anything in between.
Lakini hatucompete na nyinyi.
Hamwezi compete na sisi?
Tuko na macompetitors wetu wako hapo mbele yetu.
Kina nini Aston Villa.
Nani sasa?
Najua tunaangalia vitu venye ziko.
Tuseme ni kina nani?
Si ndio?
Sasa nataka kusema si ni competitor wenu.
Hapana.
Goal difference yenyu ni zero bro. Yaani Yaani nyinyi na Wolves mko na goal difference same.
Lakini ukiangalia venye timu iko, at least tuko poa. Tunajaribu. Hata we nikikuweka state kama hiyo huwezi achieve hizo results zenye tuna achieve
As a coach or as a player.
as a coach, juu team nayo injuries, alafu bado ma players kujituma nayo ngumu
Team gani ina injuries bro? Game yenyu ya midweek FA walionyesha bench yenyu. Commentator kalia, this is not a sight that any Manchester United fan wants to see. Because ukiangalia ile bench yenyu vile ilikuwa pale kitambo, kulikuwa na kina Ole Gunnar Solskjaer, mtu anafungia bao dakika 97, una get? Kulikuwa na bench power. Saizi hata we mwenyewe hujui nani ako kwa bench yenyu, hata hujui ni nani. Na si ati hamna ganji.
Sasa pesa iko, lakini mahali tunajitupa tunaendeanga zile talent zenye zimeshakuwa. Since Ferguson aende, hatujai take time tengeneza team tena.
Mnataka tu kubuy.
Hiyo ndio kitu inatuuza. Alafu Mostly maplayers wenye hukam Manchester, player anakam akiwa form afu inarudi na kuwa down, so unapata bado kwa timu inarudisha form ya timu chini juu nimesign Casemiro akiwa form, anakuja ndo huyo, na sign nani, na sign Martinez.
Amrabat.
Amrabat ndio huyo, amefikisha timu semifinal World Cup. Ndio huyo. Hata sasa hawezi pata first 11, hawezi pata starting match, si ndio?
Nasikia hiyo option yake ya kubaiwa Man U wanataka kui cancel, they cannot buy him.
Onana came when he was on fire. Ndio huyo amefungwa sana mpaka hata mi naboeka, lakini tuko na hopes tunaweza.
Full time umesema
Full time 1-1.
1-1. I wish your dreams can come true. But now let's now go to the reality of the Mara. Bro, how does it look? Manchester City United, 6:30 p.m. tomorrow.
Nitaongea as a technical person na tena nitaongea kama fan.
Yeah. Yes.
Kama fan, kuna famous song ya Waluya wanaimbaga mtu akidai, "Luere Nyasaye akulinde." Eh? Eh? Hiyo sasa nitaongea kama fan. Manake the only question hatujui itakuwa ngapi. Erling Haaland is on fire.
De Bruyne,
De Bruyne is on form.
Foden.
I think Man City are unstoppable. But ukiangalia from a technical point, naangalia Manchester are very weak in defense and Manchester City, Manchester United, I mean,
Yeah. Which Manchester City or Both United, but both Manchesters are actually weak in defense.
We're very weak in defense and ukiangalia hata game zile juzi juzi, ukiona kama game ya Chelsea na I mean, Game ya Chelsea na Man City, you could see how exposed hiyo defense ya Man City ilikuwa.
Yeah. Na Man City. Yep.
Ilikuwa very very much exposed. Na apart from Chelsea labda kuwa na wakuchukua hizo opportunities waweze kuziconvert into goals, eh? Ilionyesha kuwa Man City are vulnerable hapo nyuma. Manchester pia equally nyuma wako na shida. Ukiangalia Varane, ukiangalia wale kina Lindelof, the only player ule na like kama anaweza kuwa yuko fit anaweza contain Haaland ni ule Martinez because he's very ruthless. And those kind of strikers kama kina Haaland, when you get them those kind of defenders, utawatemu, eh? Haaland I wish could have found defender kama Vidic.
Nemanja.
Nemanja Vidic angekuwa na kazi ngumu sana kuweza kunini, but on paper Man City are favorites, wanacheza Etihad. But I don't see Manchester pulling a surprise because it's a game that I believe Guardiola anajua it's a very very difficult game because the next opponent, I think, wanacheza na Liverpool, so they have to take this one because they're playing at home. Lazima washinde hii game
Yeah.
so that waweze ku consolidate lead yao katika position yao kwa league. But remember, any result that is not in favor of Man City is a good result for Arsenal.
Of course.
Yeah, is a good,
Of course. We're actually praying that Manchester can pull even a draw.
yeah.
Yeah.
Hata kama itakuwa ni draw, tuombe tu Mungu, eh?
Hata kama ni draw ya 4-4.
Itakuwa tu sawa, itakuwa sawa. So naweza sema Manchester itakuwa game ngumu kwao, but I'm very impressed na ule mtu huyo anaitwa Mainoo.
Mainoo.
Mtu ana future. I think
Ghana wanamclaim.
is a player that akipata wale wazaya wakiweza kumsukuma kina Casemiro na nini, ataweza kuja kuwa very very world class player. Akona hizo qualities, qualities, eh.
Qualities. But I think he's a good player in the wrong team. Players kama hao yani wangekuwa team zingine Europe, kama for example nini ile team ilienda unbeaten kwa ligi inaitwa?
Yani Arsenal.
Kwa nataka useme.
No, unajua, musema it is the only team in football that imeitwa invisible.
Mimi nikisema itakaa mbaya. Akuje Arsenal pale ita Yes. They have a gold trophy, golden trophy.
Hakuna timu ishawaitwa invisible kwa world football, hakuna.
Lakini si Gor Mahia pia walichukua ligi unbeaten time fulani.
Gor, achana mambo ya Gor hapa.
Ah. Ama hii hawa count.
Naongea hiyo ya account. Achana hiyo, hata FC washachukua unbeaten. Hizo ni record ziko tu. But in real football where People know people are playing for honors na nini. The only team that went 49 matches Unbeaten.
Unbeaten. Lakini hiyo unbeaten pia ilivunjwa na Man U.
And ukipiga hesabu, Bram, unajua hizo zilikuwa season tatu unbeaten.
Manchester United.
Ligi ikienda kuisha ikaanza, ikaisha, mwaka ikaisha. Tulifungwa after the third year.
We.
Umechekia?
Prediction full time, correct score.
5-0. 5-0.
Man U watashinda 5-0.
Hatafika hata 18.
Man U watashinda 5-0.
Man City watashinda 5-0.
Oh.
5-0.
Haaland to score anytime.
Haaland hat-trick.
De Bruyne to assist anytime. Corners zitakuwa kama 75. Boss, hakuna game Man U, hata wenyewe mafano wa Man U including the technical bench, I don't think this is the time they want to play Man City.
Hata kesho watavaa manguo.
Eh?
Hizi hao vaga si sijui team viewer sijui nini, si Chevrolet sijui nini.
Wapenzi watazamaji.
Eh.
Eh? Hata watavaa na jacket.
Eh, wapenzi watazamaji.
Watavaa na jacket juu yake. Kama watavaa na jako juu yake.
Wewe umesikia hiyo kweli? Team viewer kwa Kiswahili ni wapenzi watazamaji.
Wapenzi watazamaji.
Eh. Ati Chevrolet.
Team ni wapenzi, viewer ni watazama.
Eh. Ama wavae zile zingine zinaitwa nini?
Sharp.
Wavae sharp na hii ingine hii ya Mineti, Eonion. Mtu aone juu huyu labda ni mtu anauzaga mahindi ama anauzaga nini. Watu wajuage huyu anavaa tu ni jezi lakini si ati ni fan.
So mi nadhani game vile tu umesema, I think a derby is, huwezi underrate derby at any given time. Derby is a derby. Na Man U game kama hizi I think huwa na step up.
Ni kweli.
Wakicheza na Man City, wakicheza na Arsenal, wakicheza na Liverpool, Man U plays a totally different kind of game. But looking at the current setup ya Manchester United as a team, sioni kama wako na watu wale wanaweza change game sa ile kameumana. Unaget, eh? Because ukiangalia mtu kama Garnacho, kina Hojlund, Bruno drama mingi, Casemiro pace imeenda down.
Na umesahau Fally Ipupa.
Fally Ipupa ni who are those?
Huu penda kudance na ball.
Si ndio nani Anthony?
Anthony, huo ni Fally Ipupa.
Weza wako tu
Huo ni tunamwitaga El Marabiosho. Anadance kila ball mpaka ball inatoka nje bana ana dance.
Tel Maravilloso.
Na Hojlund pia ako na injury.
Akona injury. So I don't think Man U are going into this game prepared.
Wata lose your game.
They're not ready. The squad itself is not ready. Tactically, technically wanaweza kuwa labda wako into the game, but ukiangalia vile wanaenda kwa approach game, Man City of course their last two games against Premier League sides wameshinda narrowly by one goal margin, si ndio? So pia hao kwa Premier League wana struggle, but sasa hii ni derby. Pep Guardiola mzee akishainama hivi apige hivi, zinataka kuanza kupigwa tu hapo. So Bangoto wewe umesema 5-0, mi nadhani ndatoa bao moja hapo kwa hiyo 5 ikwe 4.
Ikuwe 4. Inawezekana.
Nipe hiyo dimba.
Hiyo bao yako moja itatolewa na VAR.
Itatolewa na VAR.
Yeah.
Sasa Monday of course si pia tuko na game, tuko na Sheffield. The good news is that Timber is back. Jesus is back in training. Partey is back in training. Yani sisi maplayers wetu, last season time kama hii players walikuwa wanatoka kwa timu wakienda kwa sidelines cause ya injury. Saizi same time different year, maplayers wanatoka kwa sidelines wakirudi kwa team. Sasa boss, alafu unajua sasa tunapiga ma team 4 and above. Sheffield usishangae wakikula 8.
Yani in short language sema tunaungua.
Inawezekana.
We are burning in English.
Tunaungua.
Hatuna mwenzetu.
So mzee, kasho nilikuwa nataka kaendelee juu kamiliet, lakini naona pia tumekula muda sana na najua pia mko na shughuli. Tuko na date na wewe Wednesday, tusisahau, tukatupige local football language sasa.
Wednesday. Ndio tutachambua. Na ita trend.
But me mbaya, before tupige hiyo Wednesday, segment yetu ya mwisho ya hii show inaitwaga Pepeta Challenge, eh?
Ita trend.
So hii Pepeta Challenge, what normally happens is that si upepeta kulingana na matri nenda ile mtaa tumetembea. So ukienda Dagoretti for example, ni matri inaendaga huko ni number 2.
Number 4, number 2,
So number 2 napepeta 2 times. Ungem ama mnapanda Eldoret Express?
23. 23.
Ah, Eldoret Express ile ya kwenda Ushago, alafu kwanza unaenda mpaka Machakos.
23. Nyakwengata.
Iko na mudguard hapo nyuma imeandikwa Maria Mutola.
Ama ile ya Ofek, Ile ya Benway ya ufake.
Benways. Magic Johnson hapo chini.
Magic Johnson, eh.
So 23 eh? Bangoto utapepeta na nini? Na hizi viatu zinaitwaje?
Designer.
Hizi viatu zinaitwaje?
Hii ni Jimmy Weston.
Ah, kuna Jimmy Weston gani bana?
Jimmy Weston baba. Nitoe. Hili kiatu ilivaliwa na King Kester Emeneya, marehemu. King Kester Emeneya. Band leader Victoria Eleison.
Hizi ni za Bilenge. Tulienda na Agripa. Agripa tulienda naye Bilenge pale, wanamuimba jina zake zote, anafurahi, anatoka pale bana na mwambia hao ni watu wangu bwana, wewe unajua ni watu wangu. Ni watu wa Lingala mnatusumbuaga sana. Sisi watu wa reggae tumetulia tu, hatuna mambo, si ndio? Watu wa Steve K hapo unaona pia wametulia.
Na Agripa mwenyewe alinitoka juzi.
Hawezi kutafuta.
Alinitoka, tulikuwa naye Kongo akanitoka, lakini najua vile nitampata.
Utamget. Ule lazima utampata. So 23 utapepeta ama utachagua vijana barubaru wapepete?
Wacha vijana wapepete.
Nani? Unaona nikaa ataangusha base.
Wengi atapepeta.
Mtu wa Arsenal, si ndio?
Hata watu wa Arsenal tunajua ball wote Bram. Bram si cheza naye Kisumu bana.
Boss, wachana ndio si wewe unajua, si ati hujui.
Wewe unaga ile DRS tunapigaga? Eh? Eh?
Hebu ambie.
DRS tena kwa taf.
Luodich. Pass ni ngapi?
Mautograph tumesign huko Kisumu mbaya.
Pass ni ngapi zinapigwa hapo katikati?
Ai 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 ai.
Haipiti mbili.
Haipiti mbili.
Ukipiga 3 touches unatolewa na coach.
Mtolewa.
3. Coach anakutoa. You are wasting people. Pasi ya kwanza ni control, ya pili ni
Ni pass.
Bangoto ni janje. So Wenger unapepetea 23 times na unahesabiwa hapa na mzee Fere mwenyewe. Mzee, so 23 times. Charles, tuko na nini ya kupatia kifikisha?
Lunch yake. Lakini sasa tuwezi pea mchezaji lunch alafu captain akae. Captain ndio kandi atampanga.
Mi ni coach.
Sasa hii captain huyu ndio captain wako.
Oh.
Ya base, wa base.
Captain atampanga.
Okay.
Wa base.
Captain atampanga ya base.
23. Bangoto mhesabie na nguvu. Na ukiangusha tu bro, unaona ile maji. Siaka ile tutakutoa hapo kwa hiyo maji.
Kujaribu mzee.
Twende. 1. Bangoto.
1 2.
Lo, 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 lo.
Kiatu, kiatu,
Wacha nipe Bram, wacha nipe pete.
Usisingizie. Patia mzoefu hapa. Wacha mimi nikuhesabie.
kiatu, kiatu.
Watu wa Arsenal.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 and 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2.
Wewe nimekushinda.
Kumbe si chocha tu.
Bram kusema kiatu.
Kiatu gani na hii sasa utasema nini? Hii utasema nini?
Anasema kiatu ya Bangoto.
Kamini, kama Bangoto tumalize. So shukran sana maze.
Sawa sawa.
I think imekuwa fiti. Nashukuru sana kwa kutualika tena mtaa, na tuna hope mazee hii grao sijui itajengwa lini, lakini tuna hope katafu katekwa hapa.
Karibu karibu.
Sijui unataka kusema kitu yote kuhusu grao.
Grao bado tuko na challenge, tuko na challenge kubwa sana sana. Kuna watu walikuja wakatusaidia but it's not enough. Bado tunataka tu kama although governor wa Nairobi alisema atatengeza stadium, tunangoja, but tumengoja sana, ngoja sana.
Yeah.
So I wish mali yuko kama nasikia Kimaza Dandora kuja hapa malizie hii.
Amalizie.
Utamu wa mtaani ni kuanza kuwapoa watu wacheze ball. Na kama watu hivyo wana train saizi wana need a very good environment ya kudevelop, but bila good environment itakuwa shida.
Yeah. True. True.
So naomba tu governor na wafadhili wale wanaweza wakuja wajaribu kuimprove. Si dream yangu hapa ni kuone kuacha hii kiwanja kama ni study, tucheze ball hata usiku. We have good drainage system, tuwe na changing rooms, tuwe hata na gym hapa, tuwe na very good other pale juu, tuweze kuona kama tuweza kuona kiwanja ya watoi, hata kama ni tough watoi waweze kuenjoy growth yao ya ball.
Yeah. Yeah.
So hiyo ndio problem tuko nayo.
Very true.
Angalia drainage hapa kidogo, kukinyesha inakuwa ni shida.
Inakuwa noma. Yeah.
Lazima tutafute wasee wakuja watoe maji ndio game ichezwe. So hizo ndio challenges tuna face hapa mtaani. But kitu mzuri hapa hivi kulikuwa na drug abuse mingi sana na kulikuwa na incidences za rape hapa nini, lakini tuweza kumenya wakati vile tulitengeza kiwanja hizo zimeisha.
Zimepungua.
Shule wanaweza kuja kwa Nasema tu kama hapo kwa uwanja hakuna siku hizi because hata tume employ security, wanachunga uwanja day and night, so hakunaga hizo incidents.
Zimeisha ama zimepungua?
So hii kiwanja waga ni out of bounds when shule ziko in progress.
Good stuff.
So lakini bado ina need kutengezwa ikuwe katika state ambayo everybody anaweza enjoy. Mafans wetu pigwa na jua, wananyeshewa, mvua ikikam hivi mafans hutoroka. Tunataka situation whereby hata kukirain fans wana enjoy ball.
Very true. Hapo sawa. So hopefully all these things will be put into consideration. Na si tumefurahi sana mmetualika base and vile tumeongea Wednesday I hope to host you on Tuchapiane so that we can talk more on local football.
Hiyo itakuwa sawa kabisa. Itakuwa sawa.
Kwa wapenzi watazamaji, team viewer, tomorrow I hope everything goes well for you guys.
Chevrolet.
Sisi kama Arsenali tunaomba mpige Man U definitely. I mean mpige Man City definitely, but itakuwa ngumu kidogo.
Ka surprise, ka surprise.
Ka surprise.
Odia drone.
Odia draw ni 6 bana.
Tushawahi ona.
Wow, ya bro.
So, I think ukiekelea hapo inakuwa tu ni weka tu over 3.5.
Ya drone.
Over 3.5. So otherwise, thank you so much Bangoto and the team for hosting us, and we'll see you again next week inshallah.
Thanks Bram, thanks Bram.
Safi.